Kwingineko, benki ya Equity sasa imeweka kampuni ya Trancentury chini ya usimamizi wa mteuliwa rasmi baada ya kampuni ya Trancentury kushindwa kulipa mkopo wao kwa muda mrefu. Hatua hii inajiri baada ya kampuni hiyo kufaidika na amri ya mahakama na kuzuia hatua ya benki tangu Juni mwaka 2023. Mahakama ilitoa muda wa mwisho wa kulipa tarehe 20 Machi mwaka 2023, ila kufikia sasa Equity wanadai kuwa hakuna malipo yoyote yalifanyika. Hii inamaanisha kuwa mali na shughuli za kampuni hiyo zitasimamiwa na wale ambao benki ya Equity imeteua moja kwa moja hadi deni litakapolipwa.
Monio Thoithi is my name, and I am a licensed insolvency practitioner and the duly appointed receiver of a Trancentury PLC, an appointment that was done by Equity Bank in June 2023, following defaulting by Trancentury on its obligations, financial obligations to Equity Bank. Subsequent to that, there was a request by the company through a court process for more time to organize finances to repay their debt obligation to Equity Bank. And the last order and last extension that was granted to Trancentury lapsed yesterday. And following their failure to honor their obligations, I have officially resumed my duties together with my colleague George Weru as receiver of a Trancentury today. Unfortunately, upon reporting here this morning to conduct my duties, I found that the offices are deserted. The guard that is here has indicated that since yesterday, no officer has reported to work, and he is under instructions not to allow anyone in.